Tunapingana na kauli zilizotolewa na Thaddaeus Ruwa'ichi kutumia mimbari kueneza chuki, kutisha waumini na kuwavua Ukristo badala ya kujibu hoja halali zilizowasilishwa kwa balozi wa Vatican. Waumini wa Kanisa Katoliki tunatoa taarifa hii kwa umma na kwa vyombo vya habari tukiwa na huzuni kubwa, masikitiko ya dhati na wasiwasi wa kina wa kiimani kufuatia kauli zilizotolewa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Huyu ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Judas Thaddaeus Ruwa'ichi, wakati wa homilia ya Misa Takatifu ya Krismasi tarehe 25 Desemba 2025. Kauli hizo kwa mtazamo wetu na kwa mtazamo wa waumini wengine zimevunja misingi ya mafundisho ya Kikristo, zimekiuka maadili ya uongozi wa kiroho, zimeacha majeraha makubwa ya kisaikolojia na kiimani miongoni mwa waumini. Namba moja, membari ya kanisa siyo jukwaa la matusi. Tuelewane, membari ya kanisa siyo jukwaa la matusi. Membari ya kanisa Katoliki ni mahala patakatifu palipowekwa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, kuimarisha imani ya waumini, kuwafariji wenye huzuni na kuwaongoza waumini katika njia ya mapendo, uvumilivu, mshikamano na imani. Haikuwekwa kwa ajili ya kuhubiri chuki, kuwatisha waumini, kushambulia dhamira zao wala kuwavua hadhi yao ya Ukristo hadharani. Biblia inasisitiza wazi kwamba wahubiri wa Injili wanapaswa kuwa wajenzi wa amani na wapatanishi, si wachochezi wa hofu wala watengenezaji wa mgawanyiko. Biblia inasema hivyo. Kiukweli Ruwa'ichi mimi naweza kusema ni baba yangu kiimani, hasa kiimani, kwa sababu sisi wakazi wa Dar es Salaam, hasa jimbo kuu la Dar es Salaam, kila baada ya misa au kila kwenye misa lazima tutamuombea Ruwa'ichi ili atuongoze kwa weledi na kwa stahiki. Lakini hiyo kama itoshi, mimi mwanangu amepata kipaimara, Ruwa'ichi ndio alikuwa pale mbele. Sasa kwa maneno makali yaliyotamkwa na madhabahuni yasiyofanana naye katika homilia hiyo, askofu mkuu alitumia maneno mazito na ya kudhalilisha, akiwataja waumini kwa msamiati kama lofa, mpumbavu, njaa njaa, msaliti na ndume wa kuili. Kweli kwa maneno kama hayo yanatoka kwa kiongozi wa kiroho. Maneno haya ni matusi ya moja kwa moja yanayobeba hukumu nzito ya maadili na dhamira na hayana nafasi katika mahubiri ya Kikristo. Kama yeye kweli Ruwa'ichi anatuita sisi waumini ni marofa wapumbavu. Sasa what if sisi waumini tuseme kiongozi wetu yuko kama alivyotaja sisi waumini wake, kanisa lingesemaje? Ni muhimu kusisitiza kwamba chanzo cha mjadala huu ni barua halali iliyowasilishwa kwa balozi wa Vatican nchini Tanzania na waumini wenzetu waliotanguliwa Stanislaus Nyakungu na Elia Faustini. Nafikiri yote mliona waandishi wa habari, waumini wenzetu walitangulia, walipeleka barua Vatican, lakini kama ilivyotokea kiongozi wetu wa kiroho akajibu pasipo sisi kupata majibu ya waumini wenzetu waliotanguliza hiyo barua. Kwa hiyo barua hiyo ilikuwa ni ombi la kanisa kuomba tathmini ya uchunguzi juu ya mwenendo wa Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, anayelalamikiwa kuhusishwa na siasa za chama kimoja cha Chadema. Naomba nikitaje. Tunashangaa kumsikia askofu wetu na wengine wakiacha kujadili maudhui ya barua ile na badala yake kuporomosha matusi, kejeli na dharau. Waumini walioamua kupaza sauti kupigania hadhi ya heshima ya kanisa. Hoja ya tano, zama za viongozi wa dini kutisha na kujiona hawakosei zimepitwa na wakati. Kiongozi wa dini anapaswa kuwa muunganishi wa waumini na jamii, si mtengenezaji wa mikanganyiko. Kanisa Katoliki tunaloliabudu linapaswa kuwa kimbilio la wote bila kujali misimamo ya kisiasa, si kumbatio la wachache wanaonekana kuwa karibu na mamlaka.